Kuna kitu katika nyimbo ambacho kinaleta neema ya Mungu karibu na wanadamu. Tunapokumbuka hadithi za ukombozi, ndugu, hatuwezi kujizuia. Hatuwezi kujizuia. Watu wenye dhambi kama sisi tulikuwa tumefungiwa tupotee milele bila Mungu, bila matumaini, lakini tu mtu amejitokeza kwa upendo mkubwa sema kwamba nitakufa mahali penu. Jinsi gani lingegusa moyo wa Mkristo hili? Bwana tusaidie sana. Ndio maana kila wakati nawaambia hatuna haki ya kuwa jinsi tulivyo, maana gharama imekwisha kulipa. Biblia inasema katika hili swala ambalo tumeliendea la talaka. Nafikiri wakati ule tuliona kuhusu kuchagua bibi harusi ambayo ndio ndoa, na kwa sasa tunataka tuone kidogo kuhusu talaka. Bwana amejua sana. Kwanza kabisa tuliona hapo mwanzo ama tangu mwanzo haikuwa hivyo. Bwana tusaidie sana. Tukaambiwa mwanzo ilikuwa namna gani? Tuliona Mwanzo 1. Hapo Mungu alifanya agano la kwanza na Adamu. Na hilo agano lilikuwa agano kwamba Adamu angeleta watoto wa Mungu kwa njia ya neno. Agano la kwanza liko katika Mwanzo 1:26. Bwana tusaidie sana. Adamu angeleta watoto wa Mungu kwa njia ya neno. Agano la kwanza. Baada ya kushindwa kushikilia agano la kwanza, kukaja agano la pili, ambapo tulisema kwamba agano la pili lilikuja kwa kujuana kimwili, na hilo lilikuwa hafifu, likaleta matokeo mabaya ambayo inaitwa polygamy, ama kuoa wake wengi, ama kuolewa na wake wengi, ama kuoa na kutaliki. Yaani talaka imezaliwa baada ya agano la pili ambalo lilikuwa hafifu, likazaa kitu kinaitwa talaka, ambapo mtu angeweza kuoa, ampe hati ya talaka, nipe talaka, andika talaka, si mke wangu, unampea alafu unaoa mwingine. Hayo yalikuwa mapungufu ya agano la pili. Uhafifu wa agano la pili ulizaa talaka. Lakini tangu mwanzo Yesu alituambia haikuwa hivyo. Yeye aliyeumba aliumba mume mmoja na mke mmoja. Karibu ndugu yetu kule mwisho, naona kuna ndugu yetu mgeni kule nyuma ya ndugu Baruani. Mungu akubariki ndugu. Asante. Bwana tusaidie sana. Likazaa kuoa wake wengi, na pia tukaona kwamba pale mwanzo katika lile somo la tangu mwanzo tuliona kwamba kuna shule mbili za mawazo. Bwana tusaidie sana. Shule mbili za mawazo. Watu wa kwanza wanawaza katika hiyo shule ya mawazo, wanasema kwamba mtu akishaoa mke hataoa tena mpaka wa kwanza akufe. Kama wa kwanza hajakufa, mtu hawezi kuoa tena. Tukaona shule nyingine imetuambia mmoja wa hao wawili akishikwa uzinzi, huyu mwingine ana haki ya kumfukuza mwenzake na aoe ama aolewe tena. Tukafunuliwa bado zote hizo shule mbili ziko na mapungufu. Ukifuata hiyo njia mpaka mwisho itakupeleka nje ya mringo. Hii nyingine itakupeleka nje ya mringo. Hatuna budi kukusanya mambo karibu mpaka tupate picha yenyewe. Bwana imejua sana. Pili, tukaona kuhusu kuchagua bibi harusi, ambapo tuliona kwamba kuchagua ni haki tulio nayo maishani. Na tukaona kwamba tuna haki mbili za kuchagua. Tuna haki ya kuchagua mume ama mke wa maisha, tuna haki ya kuchagua kanisa la kukusanyikia. Nafikiri tuliona hilo. Na tukaona pia ukichagua vibaya ama vizuri mke ama mume, inaonesha hatima, destiny yako ya hapa duniani itawakilishwa kwa mke unayemchagua, kwa mume unayemchagua. Ukitaka kuishi maisha ya raha hapa duniani, chagua mume mzuri, chagua mke mzuri. Ukitaka kuishi maisha ya taabu hapa duniani, chagua mume mbaya, chagua mke mbaya. Tukaambiwa uchaguzi wa kanisa unaonesha destiny yako ya milele. Ukichagua vizuri kanisa, sababu Yesu alisema kwamba mchungaji akiwa kipofu, akiongoza kipofu mwingine, wote wataenda katika shimo. Kwa hiyo inabidi uchague kanisa ambalo linahubiri ukweli wa neno la Mungu. Hilo litakupea assurance ya kwenda mbinguni. Bwana tusaidie sana. Hatukuishia hapo. Bwana tusaidie sana.
Tukasema pia hili jambo linapaswa liingiliwe, nafikiri bado ingali imeandikwa pale, kwa umakini sana, kwa uangalifu sana, tukifikiria sana na kwa kuomba sana. Baada ya kufikia hivyo viwango, kuna kuja kipengele kinaitwa posa, ambapo baada ya kuomba na nini, unachunguza yale ambayo umeona na unaenda tena mbele za Mungu, Bwana, je, huu ndio mpango wako? Kabla hujafanya maamuzi. Sababu maamuzi ni ndio ama hapana. Na nafikiri kuna ndugu wengine walikuwa na shida ya kuelewa Kiswahili cha nadhiri. Nashukuru sana watoto wa Mungu wengine walikuwa nauliza jana, ndo ilisaidia ni kujua kwamba huenda kuna wengine wanaweza kuwa na shida ya kuelewa jambo nadhiri. Nadhiri maana yake ni patano, agano, ahadi. Ndugu mmoja niuliza kama ndugu, kama mimi ndani ya moyo wangu napenda ule msichana, na yeye kule kumbe na yeye hana kupenda, lakini hamujaambiana kama unapenda. Hiyo ni nadhiri. Nikasema hakuna nadhiri. Nadhiri ni mapatano.
Amen.
Muaidiane, nitakuoa ndio utanioa. Hiyo ndo nadhiri.
Amen.
Lakini kama mjatamka nitakuoa, hiyo sio nadhiri.
Kabisa.
Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kabla ya kusema nakubali kuolewa na wewe na kukubali kukuchukua kuwa mke wangu wa ndoa, lazima uchunguze kwa makini sana katika kipengele cha posa. Alafu kinakuja nadhiri, baada ya kuona kwamba huyu ndo Mungu ameleta kwa ajili yangu, kwa ajili ya kurejesha ufalme, kwa ajili ya kurejesha uzao wa Mungu. Umeshashawishika na hilo, naenda kwa kipengele cha nadhiri. Baada ya kumaliza kipengele cha nadhiri, tunaenda kwa kipengele cha ndoa. Bwana imejua sana. Na tukashauriwa kwamba ndoa ni takatifu, inapaswa ifanywe katika nyumba ya Bwana. Bwana tusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na baada ya ndoa, Roho Mtakatifu akatuonyesha pia kwamba wandugu na wadada tunapaswa kuwa na jukumu katika maisha ya ndoa. Ndoa tu haishii pale, ni jukumu. Uhakikishe unalisha familia yako. Hata kuna andiko lingine ambalo nimepata hivi hivi asubuhi, ni nzuri sana. Ndugu, hata mnisomee kidogo hapa kwa hii pointi ya jukumu. Andiko nzuri nilipata, Timotheo wa kwanza 5:8 kuhusu jukumu. Nisomee hapo haraka ndio.
Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Amen. Mnasikia? Mtu mwenye hahudumii watu wa nyumbani mwake, haswa nyumbani. Sikia lugha ya Biblia, watu wa nyumbani mwake haswa. Hapana, yeye mtu mwingine alikuja kule, sijui bofre yangu sasa. Hudumia kwanza watu wa nyumbani, hasa mke na watoto. Kama hahudumii hao watu, Biblia inatuambia kwanza umekana imani. Hauko frere, umekana imani. Amina ba frere. Unakana imani. Alafu ikasema wewe ni mbaya kuliko asiyeamini. Kuliko, yani asiyeamini iko na kiwango mbele za Mungu cha juu kuliko wewe. Mungu akiona asiyeamini anasema afadhali, lakini wewe mwenye hudumii mke na watoto, Mungu anakuona uko chini na asiyeamini. Oh, haya mambo ni magumu ndugu. Ndio maana ni jambo zito sana tunapoendea ya maswala. Amina. Tukaona pia dada naye ana jukumu la kumpenda mume wake na kumheshimu na kutunza watoto wake. Hapana dada kidogo aishakuwa pale kwa jirani, nini, yani hata hana nafasi ya kutunza watoto. Hapana. Mwanamke anapaswa hakikishe ametunza nyumba yake vizuri. Ni jukumu kuolewa dada. Tukaona hilo jambo hivi. Pia tukaona hapo kwamba ndoa inaanza wakati tunapofanya nadhiri. Nafikiri tulisema hivi. Bwana tusaidie sana. Tukasonga kwamba kama ni nadhiri ya imani njema, Mahali ambapo unamaanisha. Nilisikia ndugu tena mwingine alikuwa anauliza jana kuhusu hilo swala kwamba unaona Billy Paul ilikuwa hivi kwa sababu alirendezaka dada. Kaambia ndugu, mnapaswa muelewe neno, na ndio maana hata Mungu atusaidie tuwe na kipindi cha maswali na majibu. Mjumbe amesema mahali kwamba hata kama alimuoa ama la, ili mradi alimwaidia ameoa hata hivyo. Bwana tusaidie sana. Ukishaidia msichana kwamba nitakuoa.